Nakubali ibada za IPM, ibada za Makufuli kweli?
Anawaambia ukweli lakini watu hawaelewi. Yaani kuna namna ambavyo anatamani kuongea lakini kuna sehemu alipo kunamfanya kuna vitu vingine asiviongee. Ila kwa mtu ambaye anauelewa kuna baadhi ya vitu anaelewa, lakini sasa hivi maisha sasa hivi mtu anataka mpaka umwambie kila kitu, au ukimwambia kwa mafumbo hawezi kuelewa.
Sasa Dr. IPM si ni mganga ambaye amejipambanua kama ni mchungaji ambaye amejipambanua kama mganga. Kwa mfano ameweza kutangaza kwamba kulikuwepo kuna ibada ya kuchinja na yeye ni mchungaji. Hii inakuwaje kuchinja na masuala mazima ya dini?
Yalikuwepo toka enzi na enzi. Nani kisa nimekisahau. Aliambiwa kamtoe mwanae kafara. Anaelewa vizuri, nikumbusheni basi kidogo. Ibrahimu akamtoe mwanae kafara. Bana.
Sasa Dr., hivi ili kweli na kuingia akilini? Mwenyezi Mungu anakuambia umtoe mwanao kafara.
Lakini tunafuata mujibu wa Biblia au mujibu wa dini zinavyosema, sio sisi sasa. Hayo maneno sio mimi wala IPM wala nani.
Kwa maana hiyo hataki kujaji chochote, kiuhalisia tu kwa akili zako wewe unaambiwa kwamba ukamtoe kafara mtoto wako. Hii inaingia akilini?
Wanasema ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Tunafuata mujibu wa maandiko. Maandiko ndivyo yanavyosema. Aliwaambia akamtoe mwanae kafara, akaenda Mwenyezi Mungu akampa kondoo.
Kwa hiyo Dr. Luhana, nataka kuambia watazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo 9 wanatakiwa kufuata yale yaliyoandikwa kwenye msahafu pamoja na Biblia bila kuweka question yoyote.
Lazima uweke question kwa sababu walioandika yale mambo ni wanadamu, na wanadamu wana mapungufu. Sio Mwenyezi Mungu ameandika moja kwa moja yale, yani kachukua kaandika kwenye msahafu, akachukua kaandika kwenye Biblia. Ni mwanadamu, na mwanadamu kuna sehemu ana mapungufu. Kwa kama ni mwanadamu ana mapungufu, kwa kuna baadhi ya mambo inabidi watafakari mara mbili mara tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unafafanua baadhi ya mambo na unajua hii ni haki, sio haki. Ni bora sisi tumekubali kwamba bana, mimi ni tabibu, mimi ni mganga. Unaelewa vizuri, mimi nacheza na majini, mimi nafanya hivi. Sio mtu unawaambia watu shiriki ni dhambi alafu wewe ndo unashinda na matunguli. I make sense.
Vipi kuhusu ibada ya kuchinja na mchungaji IPM? Ni suala ambalo linawezekana kufanyika kanisani ama mchungaji IPM atakuwa anakosea? Kwa sababu kwenye siku za hivi karibuni sijai kushuhudia mchungaji yoyote ama kanisa lolote linafanya ibada za kuchinja. Dr. Luhana.
Wale wachungaji au wachungaji wa wanajinufaisha wao, ila sio kuwanufaisha washirika. Wanajinufaisha wao. Ndio maana wao nje ya kanisani wanachinja ili wao wapate mafanikio. Sasa hawawapi ni siri. Unajua IPM wanatoboa siri za watu, siri za mafanikio. Zile ni siri. Ndio maana hata tajiri ukimta tajiri mafanikio anakuambia we pambana tu, hawezi kukupa siri. Sasa IPM wanatoboa ni siri za watu. Shekhe, ili ufanikiwe kuna 80% ya kuchinja. Yani ukichinja una 80% kama sio 100 za kufanikiwa, kwa sababu kuna viumbe vingi sana ambavyo vipo duniani. Kuna viumbe vingi sana ambavyo vinatembea duniani. Kwa vile viumbe unavyoipa ile sadaka, na wewe unawaambia mie nimewapa sadaka na mimi nataka ombi langu mnifanyie 1 2 3. Wallahi
Ambaye anakutazama kwa sasa, kuna uhusiano gani kati ya kuchinja mnyama na mafanikio?
mafanikio, ili ufanikiwe unatakiwa kutumia viumbe ambavyo hauvioni kwa macho ya kawaida. Kwa sababu ukiwatumia binadamu, binadamu atakutia hasara, binadamu atakupa mauzi, lakini ukiwatumia hao viumbe lazima ufanikiwe. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa na biashara, zile biashara wakaweka ndugu zao, wale wale ndugu zao ndio wamefanikia wamefanya kuwafanya wawe maskini. Kuna watu walikuwa na biashara kubwa wakawatia wafanyakazi, wale wale wafanyakazi wamewafilisi wao. Lakini watu wengi ambao wanatumia viumbe, watu wengi waliofanikiwa, angalia nani yupo huyu mtu anaita Elon Musk, she nani? Ndio nani? Angalia viumbe anavyovitumia. Fuatilieni stories za yule jamaa. Anatumia viumbe ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Kiumbe ambayo unakuja hapo unachinja, unamwachia kazi, na kweli ukija unakuta kazi imefanyika.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anaanza kutafuta maisha sasa hivi, unataka kumwambia kwamba hawezi kufanikiwa bila kutumia viumbe.
Atafanikiwa, lakini ni kwenye watu 100 wanaweza kufanikiwa wawili. Kwa hayo sio mafanikio.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye kufanikiwa ni lazima uchinje viumbe.
Sio lazima kuchinja tu, ni lazima wewe ujitambue, ujijue wewe ni nani. Yaani utambue wewe ni nani na unataka kwenda wapi, kwa sababu mafanikio, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aamue kufanikiwa ni wewe. Mtu wa pili ambaye anatakiwa aamue mafanikio ni wewe, na mtu wa tatu ambaye anatakiwa aamue Namna ya kufanikiwa ni wewe mwenyewe. Kwa wewe mwenyewe ndio unachagua njia ipi upite ambayo unaiona kabisa kwamba nikipita hii njia ni salama.
Dr. Luhana, hapo hapo kwenye kuchinja, kuna mtu mmoja ishawahi kuniambia kwamba ukichinja ng'ombe mweusi kwenye ulimwengu wa roho kinatokea 1 2 3, lakini vile vile ukichinja ng'ombe mweupe kwenye ulimwengu wa roho kinatokea kitu 1 2 3. Kwako Dr. Luhana, mfafanulie mtazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo 9, kuna kitu gani ambacho kinaweza kutokea kwenye kuchinja mnyama mweusi, lakini vile vile kwenye kuchinja mnyama mweupe?
Hii ni elimu kidogo pana kidogo, lakini vinatokana wewe unachinja ili upate nini? Kwa sababu kuna kuchinja kufungua mwanga, kuna kuchinja kuwapa tambiko la mizimu, na kuna kuchinja upate mafanikio makubwa. Hivi ni vitu vitatu ameenda kwa watu wajue. Na mimi naweza nikachinja labda kuku mweusi. Na nataka nimtie mtu zohari. Kuna mtu anacheza na maisha yangu. Mimi nachokikia nikifanya jambo yeye anaharibu. Au mtu labda ninataka nimkomoe tu. Natafuta kuku wangu mweusi. Yule kuku Allahu Akbar. Yule kuku namtoboa katikati, napachika jina lako. Alafu namshona akiwa mzima. Ni mweusi. Alafu nafanya manuizi yangu, naiambia majini, bana, hii ni sadaka, hii ni kafara. Kama kuku huyu alivyo mweusi, basi huyu mtu ndio mleta kwenu, naomba awe mweusi mara 10 ya huyu kuku. Shehe, wewe utafikia hatua hata shilingi 50 utafuta kwa tochi. Yaani unamfuata mtu ana kibarua hata cha kufagia hapo, lakini hawezi kukupa. Yaani ana shida kwenda mtafuta mtu akufagia, amfagilie ampe pesa, lakini hawezi kukupa kibarua.
Dr. Luhana, kuna uhusiano gani kati ya hizi rangi nyeusi kuhusishwa na masuala ya giza, lakini vile vile rangi nyeupe kuhusishwa na masuala ya giza? Kuna uhusiano gani kwenye masuala kama haya?
Mara nyingi majini hawezi kufanya kazi bila wewe kumwamrisha afanye nini. Unamwamrisha vipi? Ndio pale ambapo watu tunatumia rangi. Viumbe vya aina yoyote hakiwezi kufanya kazi mpaka wewe umwamrishe wewe kwamba unataka afanye nini. Kwa hiyo naweza nikachukua kuku wangu mweupe, nikasema huyu kuku mweupe natoa sadaka kwa kuku mweupe kwa majini. Lengo langu nalotaka mimi, nataka huyu kuku, nawaambia majini sasa, kama kuku alivyo mweupe, basi na mimi nataka mambo yangu yawe meupe, mkanisafishie njia yangu kama kuku huyu alivyo mweupe, kwa sababu majini wanafuata maelekezo. Yaani hata ni manuizi unafuata nini? Maelekezo. Kwa kila jambo la aina yote linafuata nini? Maelekezo, shehe wangu.
Kwa maana hiyo huwezi kutumia kuku mweusi kwenye kusafisha nyota ya mtu.
Hapana, hapana. Wale majini wanafuata maelekezo na kitu wanachokiona.
Ndio maana nikauliza, kwa maana hiyo huwezi kutumia kuku mweusi kwenye kusafisha nyota ya mtu. Kitu ambacho mimi ningependa kufahamu na mtazamaji angependa kufahamu ni kuna uhusiano gani kati ya hizi rangi, kwa sababu nimekuwa nikiona mara nyingi rangi nyeusi inawakilisha vitu vibaya vibaya, lakini vile vile rangi nyeupe wengi wanapenda kusema nuru, inawakilisha vitu vizuri vizuri. Hata anapotajwa shetani basi huwa anatajwa kwenye rangi nyeusi, lakini vile vile anapotajwa Mwenyezi Mungu anakuwa anatajwa kwenye rangi nyeupe. Hili Dr. Luhana limekaeje?
Shekhe, nimekupa mfano mdogo kwamba kuna majini wabaya na kuna majini wazuri. Wamegawana katika makundi makubwa mawili. Mara nyingi majini wazuri wanatumia vitu vizuri vizuri na majini wabaya wanatumia vitu vibaya vibaya. Naomba hiyo kikapu hapo nyuma yako nikuonyeshe kitu kidogo. Hicho nyuma yako hicho. Hicho kikapu yani. Shekhe, hii ni mishumaa, si ndio? Huu mshumaa naweza nikautumia kuita majini wazuri. Huu mshumaa naweza nikatumia kuita majini ya upendo. Huu mshumaa naweza nikatumia kuita majini wabaya na majini wazuri. Lakini huu mshumaa siwezi kuutumia huu mshumaa kuita majini wazuri. Huu mshumaa mweusi nautumia kuita majini wabaya wakafanya kazi zangu mbaya mbaya. Hapo umenielewa shehe wangu eh?
Hapo nimekuelewa vizuri. Sasa kuna kitu kingine ambacho nilitamani niweze kuuliza Dr.
Ndio maana
Luhana. Kwa tulivyozaliwa mpaka sasa hivi tumeweza kukua, wanasema juu kwenye mawingu ndiko anakoishi Mwenyezi Mungu, na huku chini ardhini ambako tunakanyaga huko ndo kuzimu, na huko ndiko anakoishi shetani.
Yeah.
Bwana wewe hili unalionaje?
Kwa mujibu wa vitabu na kwa mujibu wa elimu ambayo tumezikuta, kwa sababu maisha mengi tunayoishi ni kwa sababu tuna copy na kupaste, yani tunafuata utaratibu ambao tumewekewa na watu. Ndio maana ukienda kinyume kidogo na kupinga baadhi ya vitu, watu wanakushambulia, kwa sababu wengi ni elimu ambazo tunazifuata ambazo tumezikuta.
Kwa maana hiyo, kwa experience yako wewe Dr. Luhana, unaona hilo ni sahihi ama tulipigwa?
Kuna fumbo ambalo lipo katikati hapa.
Fumbo gani lolifumbue?
She, kuna vitu vingi sana ambavyo hii ni elimu ambayo ukipata muda urudi tuifundishe kikubwa zaidi.
Bwana huyu alikuwa ni Dr. Luhana na ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Mimi nipende kusema kwamba uweze kusubscribe kwa wingi kweli kweli Rich Media pamoja na Bongo 9.